Kijana, nimekuona ukihangaika kwa muda mrefu sana, lakini nimeamua nikusaidie.
Kumsaidia?
Ndio.
Kwani wewe ni nani?
Usijali, utanifahamu. Usiniogope. Chukua hii dawa. Usiniogope, chukua hii dawa. Chukua hii dawa. Chukua. Dawa hii hapa. Utairamba, itakayobakia jipake kwenye kuta zako za uso. Umesikia?
Mazo. Mazo.
Naam.
We Mazo.
Naam.
Umefikia hatua ya kunipita bila kunisalimia?
Wewe umeamua kufanya mambo yako. Endelea tu kufanya mambo yako.
Unasemaje? Wewe mtoto mdogo namna hii? Na wewe utanitambua? Unangoja.
Mshirika, kuwa mwangalifu na huyo mtoto asije kujua mambo yetu.
Sasa nitamshughulikia, atanitambua mimi nani.
We mume wangu Josefu, ninakuwekea hii dawa kwenye haya maji. Kuanzia leo utakavyooga haya maji, uwe wa uzurike na uwe wa kulala kitandani na hatima yake ufe. Kuanzia leo utakapooga haya maji, usinyanyuke kitandani tena, uwe wa kuugua mpaka ufe.
Mzee, hapako ni kwetweni.
Mawazo mwanangu, msikate tena wakati wewe ndio tegemeo langu.
Sasa mbona unalima mpaka miguuni baba?
Hamna bana, hebu kwa majani ya migomba hayo.
Mbona mgomba una masisimizi hivi?
Si mchafu baba, hujasafishia Mawazo. Sasa mgomba bila kusafishia utaweza kuondokana na matatizo.
Baba,
Mawazo mwanangu.
umesema na uzee wako ulikuwa unacheza mpira?
Enzi zangu Mwameja mwenyewe alikuwa anamweka benchi Taifa Stars.
Ya maana ulikuwa kijana.
Mimi nilikuwa naukamata mpira ati. Sasa si nilikuwa kijana, kwani unafikiri nilikuwa mzee?
Baba umeanza kunidanganya.
Sikudanganyi mwanangu, nakwambia ukweli.
Baba umeanza kunidanganya.
Oho, mimi nilikuwa golikipa nategemewa. Kuanzia shuleni sasa kwa taarifa yako.
Sasa baba, unajua mama alisema tunavotoka shambani tuchimbe viazi tupeleke.
Haja achimbe mwenyewe. Yeye asugue visigino, sisi ndo tulime afu tuchimbe viazi.
Alivyo mkali vile.
Hakuna kuchimba viazi, twende nyumbani.
Kama utazungumza naye wewe sawa.
Mimi ndo nitazungumza naye.
Yaani mimi ninavyomchukia yule mama. Namchukia, natamani tu mama yangu bora angerudi tena duniani yani.
Usimchukie, ni mama yako.
Angekuwa mama yangu angekuwa ananipelekesha vile.
Hapana mwanangu. Mipango ya Mungu.
Mtu anakuwa na waka waka tu vitu vidogo, mara kapulize moto mara nini nini, ananituma tuma tu mimi ya vitu ambavyo vingine vinakuwa havina msingi. Mimi nakuwa nimetoka shule nimechoka, anakuwa ananipelekesha pelekesha. Mimi bana da.
Sijali, Mungu mwanangu ndo ametutenganisha, usiogope.
Maana vitu vidogo tu mara utasikia sijui nini nani kapulize moto mara nini, anakuwa mkali tu anielekeze yani kwa utaratibu.
Mawazo mwanangu, vitu vingine unaangalia vikifaa kumsaidia unamsaidia, hakifai basi unajaribu kuangalia jinsi gani umsaidie.
Sawa.
Sio.
Alafu baba mimi nimechoka mimi bana.
Haya basi, kama ndio hivyo, ngoja nikusanye ya majani tuende nyumbani.
Angalia, baba angalia. Baba angalia.
Mbona hamna kitu?
Twende baba. Twende.
Mama. Shikamoo mama. Mama. Alafu mama, songe subiri mimi nije nifagie afu wewe uendelee na kazi zingine. Mama. Mbona naongea na wewe lakini mbona unakaa kimya? Kama nimekukosea mama, naomba nisamehe. Ndio.
Mama Wazo, nahitaji maji nikaoge.
Sawa mume wangu.
Fanya haraka kidogo.
Baba Mazo, maji tayari. Mazo! We Mazo!
Naam.
Njoo! Unaenda wapi huko?
Nilikuwa na ile nani? Nilikuwa natoa. Nilikuwa natafuta ile panga.
Kanioshe moto kule ndani. Sasa hivi sawa? Nenda kawashe moto, unashangaa nini?
Baba, umeoga? Sasa umefanya nini? Ina maana hukunielewa wakati nakukonyeza? Kwani baba, umesahau kule njiani tulivyotoka shamba ni nini tuliona?
Sikiliza Mawazo.
Hakuona.
Sikiliza Mawazo. Unajua hayo ni mambo madogo sana. Usiwe na hofu. Halafu isitoshe wewe ni mtoto mdogo sana. Hebu endelea na shughuli zako kwanza. Sawa? Usihofu.
Mawazo.
Mawazo, tumekukanya vya kutosha. Sasa tunakuonya kwa mara ya mwisho, epuka kutufuatilia, la sivyo tutakumaliza. Sawa?
Mama. Mama. Baba. Baba. Mbona hawajafunga? Baba. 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 Mama. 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 Baba. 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 Mama. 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 Ameenda wapi na mtu anaumwa hivi kweli?
Umesikia? Usiogope. Nimeshakwambia mimi nitakusaidia mpaka hatua ya mwisho. Vyote vinavyotokea naviona, Na unavyoteseka naona sipati usingizi kwa sababu yako. Kila unapoenda mimi niko na wewe, usijali. Na nimeshakwambia nitakusaidia mpaka hatua ya mwisho. Nitakuwa na wewe bega kwa bega. Umesikia? Mwisho ndio unaelekea kufika. Umeanza na uchungu, unamalizia na raha. Umesikia? Usiogope kitu chochote, wala usilie, usiogope.
Baba. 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 Baba.
Leo.
Ni siku ya kumleta mume wangu Joseph katika himaya yetu. Mume wangu Joseph, ninakuita sasa, njoo katika himaya yetu. Njoo, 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 njoo. Anakuja. Huyo, huyo anakuja, anakuja, amekuja.
Dada,
Ndio mdogo wangu.
mimi nimekuja hapa, nimeamua nije tu nikwambie pamoja na shemeji. Dada, nyumbani hali ya baba sio nzuri sana. Hali ya baba ni mbaya sana, na nilijua kwamba itafika kipindi itakuwa afadhali, lakini kadri siku zinavyoenda baba anazidi kubadilika sana. Nimeamua hapa kuja hapa nyumbani kwako nikwambie mbele ya shemeji yangu kwamba baba sio kama yule wa zamani. Dada, kinachoniuma sana mpaka mimi mdogo wako unaponiona hivi, hata shule siendi. Kila ifikapo saa 6 usiku mambo yanavyokuwa inakuwa kama hivi.
Mkuu, kazi ulionipa inaelekea kukamilika, na sasa mume wangu Josefu namleta kwenye himaya yetu. Mnasemaje wanachama wenzangu?
Ndio.
Vizuri sana. Tena mimi nakuunga mkono. Yeye anajifanya ni kijakazi, anafaa kwenye himaya yetu na tutamtumia ipasavyo.
Mkuu, kuna mtoto wa kaka yangu ambaye amefaulu kwenda chuo kikuu. Nataka nimlete mbele yetu katika himaya yetu ili tumfanye chakula chetu.
Mkuu, kuna jirani yangu amemwaga kokoto ya kutosha pale kwake, anataka kujenga mjengo, na kuahidi lazima tumlete katika himaya yetu. Haiwezekani aishi katika nyumba nzuri, sisi tunaishi katika nyumba za nyasi.
Mkuu, kuna jirani yangu ananipa shida pale, na kuahidi mkuu, nitamleta mbele yenu, nitamleta mbele yenu awe chakula cha hapa.
Pole sana shemeji yangu. Hivi shemeji, mpaka inafikia hatua hiyo hatuna taarifa yoyote. Kwa nini inakuwa lakini hivyo?
Shemeji, kama unavyofahamu pale nyumbani mtoto ni mimi mwenyewe ambaye ninaishi na babangu. Sasa muda mwingi nakosa, nilikuwa nakosa hata kwamba nitamwachia nani babangu. Maana nimefikia kijiji kile mimi naona kama sijui tumekosa nini. Kwa nilikuwa natafuta muda kwamba ipo siku tu ndo kama hivi imefika, nimekuja kuambia.
Mdogo wangu.
Naam dada.
Ina maana hali ya baba ndio imefikia hapo?
Baba anateseka sana baba. Muda mwingine ninafikia na kufuru kwamba Mungu si bora umchukue kwa sababu kuliko mateso nayo yaona kama hivi. Inafikia hivyo dada. Kwa sababu haiwezekani mwanadamu ambaye asiye na hatia anateseka kiasi hicho.
Pole sana mdogo wangu.
Yaani mpaka sasa hivi dadangu
Maana mzee ndo anafikia hatua kuteseka kiasi hicho.
imekuwa hali si hali.
Kweli anateseka sana.
Kibaya zaidi dada, mamdogo sio mtu mzuri. Kwa macho yangu namuona mamdogo anamfanyia baba vitu vya ajabu. Kwa macho yangu yani
Mama huyu ambaye ndo anaishi na baba pale nyumbani.
Huyo huyo. Laiti kama baba angelijua tangia amefariki marehemu mama yetu sisi, asingesubutu kubadili mwanamke mwingine.
Hakujua, aliamua kubadilisha mwanamke ili awalee. Sasa kumbe ndio atakuwa tena tatizo hapo nyumbani.
Inauma sana. Inauma sana. Inaniuma sana.
Sawa mdogo wangu. Basi naenda kalale. Alafu kesho asubuhi tukiamka tuanze safari ya kwenda nyumbani.
Sawa dada. Nadhani tutaongea mengi na zaidi njiani.
Ni kazi shemeji yangu.
Basi.
Na tena narudia tena kukuambia pole sana. Hayo yote yataisha.
Asante shemeji yangu maisha.
Hayo yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Mitihani hapa duniani yataisha. Cha kufanya Mama Arjun, itabidi kesho uongozane na shemeji mwende mkaangalie baba.
Pole. Najigonga.
Sawa mume wangu.
Itakuwa sio vyema tukapata taarifa hizo afu tukakaa kimya tena.
Pole.
Sawa, nimekuelewa.
Shemeji, nadhani mimi nikapumzike ili kesho tuwahi hiyo safari.
Sawa. Nilishaongea na jamaa hapo, jirani yangu hapo. Wewe fika tu gonga hapo atakufungulia.
Sawa.
Ngoja kidogo naongea na shemeji yako na dada yako hapo.
Sawa.
Njoo, anko
Si nikalale na anko.
Hata kusumbua usiku huyu.
atakusumbua wewe.
Eti aje. Si tukalale wataki.
Atakusumbua usiku huyu.
Hajanizoea.
Hajakuzoea. Asije akaanza kurupuka hapa anaita mama mama, alafu anampindo usiku inabidi amsha akojoa saa sija kukojolea kwa watu huko.
Najua mimi. Hapo. Nenda kwa mama.
Mama yake ndo anamjulia muda wa kumwamsha.
Mwambie anko bye.
Bye anko. Bye.
Mwambie sasa bye.
Tunaenda wote asubuhi.
Tutaenda kwa baba.
Tunaenda kwa babu. Si? Ndivyo?
Na alivyokuwa anamuuliziaga.
Ah, bye. Shemeji. Ngoja basi niende.
Haya bana.
Lile lya waya, lile lya waya, iligembe.
Frank,
Vipi?
leo utachoka sana.
Kwa nini?
Si kwa sababu ya uvivu wako umesahau.
Sasa maswala wewe bwana, kila siku rafiki yangu maswala hayo hayo.
Sio kwamba kila siku maswala hayo hayo. Najua sana miaka yote wewe ni mvivu. Na ulivyolima utafikiri mtoto anachimbia kinyesi hapa.
Aha, kwa hiyo uvivu sio ni
Hapo acha kunyonyesha lima bwana, sio kwamba
mbona unanifokea sasa? Unanifokea ili hebu acha mambo yako bwana wewe.
kaona kufokea kukuambia kulima.
Unaanza kunifokea tena?
Basi aishi. Alafu cheki linakaa sasa hivi jitu zima hapo hata aibu huna.
Endelea kulima ndugu yangu. Mimi nimechoka. Na wewe kama umechoka njoo kae.
Yaani na mwili unafurahi tu mimi kuna mdogo wako unachabanga hivi hivi. Tukienda nyumbani tukipika chakula.
Wewe kama unataka kulima endelea kulima, kama hutaki weka jembe njoo tulia kama nilivyotulia mimi.
Uvivu wa kwako kule kama punda.
Acha hizo issue, acha na masuala ya maongezi sosi.
Nyama mingi alafu vizembe. Na ukiingia kwenye sahani unakula kama
Wewe endelea tu. Endelea sosi. Unavishana nini bwana wewe muda wote huo?
Haya bwana, ngoja nilime kwa sababu tunajidai mkubwa. Nitishe kafiri upate neema.
Mbona mimi nimepumzika nimeweka jembe, umekosa nini?
Ah, nyoa miguu yako weka kule.
Haya bwana, endelea na shughuli yako.
Funga usharobaro kwa majarubani.
Kaka, mawazo.
Nini dada? Nini?
Nasikia vishindo vikali sana kutokea huko nyuma.
Dada, acha uoga bana. Jikaze, tutafika tu. Sawa?
Sio niache uoga mawazo.
Kwani kama mama mdogo ameamua kufanya hivyo, si ameamua, mwache. Jikaze. Mimi najua unaogopa.
Maskini. Tumekuwa watu wa kutangatanga kama machela hospitalini.
Alafu sasa kuna kitu nakisikia hivi.
Uvivu.
Hamna.
Unakisikia wakati ni uvivu wako?
Alafu mimi niko serious sasa.
Naomba nikimaliza hapa ndo niambie hayo mambo yako.
Sikiliza.
Kwa sababu ni kaka nimekustahili nimekushinda, lakini bado nimeshataka kumaliza.
Sasa bwana, sikilize bwana. Kama usikie kama kuna sauti fulani. Umesikia?
Zimbabwe.
Sababu mchana huu mapema hii saa 4 saa ngapi hivi?
Nishastuka. Ushaogopa.
Ah.
Sikiza nikwambie kitu.
Bana wewe.
Sikiliza nikwambie kaka Frank.
Unajua ngoja nikwambie.
Sikiliza kaka Frank. Wewe mbwa kwako mtaani wanabweka, kuku wanawika. Leo mbwa kubweka tu vichakani inakuwa shida.
Sawa, lakini sosi sikia, unajua kuna vitu vingine vya utofauti kabisa. Wewe mbweha wanamsikiaga muda gani? Na huu ni muda gani?
Nimeanza kwako lakini. Lakini Mzee Joseph ulionana naye mara ya mwisho?
Mimi kama siku ya tatu hivi sijamuona yule mtu.
Na uliniambia kwamba anaumwa.
Naye anaumwa.
Kwa hiyo
Hapa ibidi tutende tukamwangalie mzee.
kwa umepatia na bahati ya kwa nyumbani kwenda.
Ah, huyo ni jambo muhimu ndugu yangu. Bonge hii shamba lipo tu hili.
Basi twende. Tena nyumbani tunapita kwanza kwake.
Ah, twende moja kwa moja kwake.
Basi twende.
Twende. Maongezi yako ya huku bwana mimi.
Kaka, kumbe unakalia shati yangu.
Twende ndugu yangu. Si utafua?
Ah, kwa kaka ndo nakalia nguo yangu ile nipite mtaani mimi na nguo chafu hii. Ndo nini sasa hii kaka umekalia?
Huku bwana wewe.
Kangulia huko bwana.
Hapo. Unapenda kulalamika.
Sio kulalamika kaka, lazima mimi nikwambie bwana.
Sasa.
Kwa hiyo bye.
Vaa, sogea. Hapa. Ile valia ndani, valia nje.
Angalia hapo hapo.
Aenda maanisha. Wewe ndio.
Sasa dada umefanya nini?